Everything stands on thanksgiving.
Yes.
Thanksgiving is the only prayer that is not audible, because when the heart is grateful to God, the Lord is able to see kile ambacho, to see and hear kile ambacho mwanadamu hasikii wala haoni.
Mm. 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 Ndio. Yes.
Kwa hivyo leo hii ningependa kuambia wapendwa wasikilizaji ambao wako mahali hapa, huenda mwaka huu hujapata kile ulikuwa unataka, lakini ukweli ni kwamba hujafa.
Mm. Yes. Mm.
Meaning Mungu amekupa another opportunity to see another miracle possibly next year or tomorrow.
Yes. Mm-hmm. Mm.
That is enough reason to give thanks to God.
Yes.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo nataka niongea hapa kuhusu what does it take or what do we do in thanksgiving. Shukurani hufanywa namna gani?
Mm.
Because inaitwa thanksgiving. It's a giving ambayo ni ya thanks.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Je, ni vitu gani ambavyo vinaandamana pamoja na shukurani?
Yes.
Kitu cha kwanza in thanks ambayo inahusika na thanksgiving.
Mm. Mm-hmm.
Number one is prayer.
Prayer.
Yes.
Uh-huh.
Thanksgiving ni wakati wa kuomba na kushukuru Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Maana kuomba inamaanisha kwamba you are fully depending on God. Unaonyesha Mungu kwamba siwezi fanya chochote isipokuwa ni wewe.
Mm. Bila wewe. Yes.
Hivyo basi moyo wako unaingia katika maombi. Kwa hivyo tunashukuru Mungu katika maombi, kwa kuingia kwa maombi. Tunaingia kwa maombi, tunaanza kushukuru Mungu.
Mm.
Kwa hivyo maombi, shukurani tunaifanya pia kwa njia ya maombi.
Mm-hmm.
Kwa hivyo usiambie tu Mungu, usiseme tu kwamba mimi nashukuru Mungu vile amenifanyia.
Mm.
Enda anza kumshukuru kwa maombi.
Kwa maombi, ndio.
Fungua kinywa chako, toa maneno, ambia Bwana Yesu asante kwa vile ambavyo umefanya nini, umenifanyia haya na haya.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Biblia inasema kwamba hesabu baraka zako moja baada ya nyingine ukimshukuru Mungu.
Mm.
You never know.
Mm.
Hata kile in fact it is faith to give thanks to God for what you have not received.
Yes, yes, yes.
Wakati umeomba Mungu na hujapokea, imani inakuambia ushukuru Mungu kabla hujapokea.
Yes. Ndio. Ushukuru. Eh. Mm-hmm.
Jambo la kwanza.
Okay.
Jambo la pili, thanksgiving, we thank God we thank God through worship.
Ndio. Mm. Mm. Through worship.
Yes, katika maabudu.
Ndio.
Unafika mahali katika maabudu unaambia Mungu. Kwa mfano kuna wimbo mmoja ambao dada wetu Christina Shusho ameimba kuhusu mshukuruni Bwana.
Mm.
Anasema shukuru Bwana kwamba ni wewe ni mwema, fadhili zake za milele.
Mm-hmm. Shukuruni Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele.
Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ni mwema. So hatushukuru Mungu kwa sababu ya kile tumepokea.
Mm. Mm-hmm. Aha.
Tunashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema.
Mm. Nataka mchungaji usisitize hapo. Usisitize hapo kabisa, kwa sababu wengi wetu, hata mimi kitambo kabla sijapata nuru, nilikuwa nashangaa sasa nashukuru Mungu kwa sababu gani?
Naam. Naam.
Yaani ni kama sijapata kile ambacho nilikuwa amefanya nini?
Amefanya nini? Amefanya nini?
Unaona?
Naam.
Until nilipokuja kupata nuru, unanipata.
Naam.
Na kuna watu wengine hii nuru haijawafikia.
Naam.
Yaani yeye anauliza ni kwanza mwaka huu nashukuru Mungu nini? Mwaka huu nimesumbuka, nimesumbuka.
Exactly. Mm-hmm.
Yaani unatufunza kwamba atushukuru Mungu kwa sababu ya vile anatupatia.
Hatushukuru Mungu kwa sababu ya kile tuko nacho na kile Mungu ametupatia.
Ndio? Yes.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Kwa sababu yeye ni who is he to us?
Yes. Yes.
Tunamshukuru ni kwa sababu yeye ni mwema. Hivyo basi katika nyimbo, by the way, thanksgiving is the highest level of prayer.
Mm. Mm-hmm. Thanksgiving.
Yes.
Mm.
Thanksgiving is the highest level of prayer. You can imagine a thanksgiving in a multiply mikate.
Mm. Can you imagine?
Thanksgiving in a multiply iongezeke.
Inafanya mikate iongezeke.
You can imagine that's the highest level of prayer.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hatushukuru Mungu kwa sababu ya yale mambo ambayo Mungu amefanya.
Mm.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema.
Mm. Oh yes.
Na wema wake, uzuri wa Mungu unapita hasira za Mungu.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Na wema wa Mungu ndio sababu tunalindwa, tunahifadhiwa, tunabebwa na mkono wa Mungu.
Mm.